Ukurasa wake wa Instagram, Insta story.
Shogangu kafanya nini tena jamani?
Na imani kama mpaka sasa hivi haijatoka kwa sababu imepostiwa usiku. Ile sina kama saa 24.
Ndio.
Ipo pale ukipitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Esma Platnumz ameposti picha, na tukumbuke jana ilikuwa ni kumbukizi ya kuzaliwa kwake msanii Diamond Platnumz, na ukaribu wa Nasibu na Esma ni mtu na dadake.
Nasibu Abdul. Ndio.
Esma anaanza, Nasibu anafuata.
Ndio.
Wengi wamenukuu kwamba Diamond siku za nyuma alikuwa hana mawasiliano mazuri na dadake Esma na kufikia hatua ya kumfungia vioo na kumnunia kwamba aongei naye kabisa.
Ndio, ndio.
Ehe, wengi walikuwa wanaongea hayo na kusema kwamba Diamond na dada yake hawana mawasiliano mazuri, hawaongei, chui na paka, Diamond kamtenga.
Kisa.
Kisa akijajulikana sababu maalum ya Diamond kumnunia dada yake mpaka hivi sasa, lakini watu kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakiongea maneno mengi sana, na siku ya jana Esma ameliweka wazi na tumeona msanii Diamond katika kusherehekea siku yake ya kuzaliwa ameamua kutoka nyumbani kwake Mbezi Beach na kwenda Mbezi pia, kwa sababu Esma pia anakaa Mbezi, si mbali sana na kwa Diamond, kwenda kwa dadake Esma Platnumz pamoja na watoto na Tom Kaka, mtoto wa Tanasha Donna, kwenda naye kwa Esma pale na kukaa na mama Dangote alikuwepo pale.
Tom Kaka ni mtoto wa Tanasha.
Walikuwa wanapiga stori mawili matatu. Esma alikuwa na furaha sana. Hii inaonyesha kwamba si kila unachokiona katika mitandao ya kijamii watu wakibebe kichwani. Si kila anayeongea basi watu waliwekee maanani kwamba muda mwingine ubize dida. Diamond yuko bize kuliko unavyofikiria. Yaani vile wanavyosemaga Diamond achoki. Jamani, Diamond anachoka vibaya.
Anachoka sana.
Na tunaona hadi clip anaikiwaga drip kabisa, analazwa.
Anachoka sana, anachoka mno tena, mno.
Anachoka vibaya sana. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo muda mwingine sisi wenyewe umndani tunammiss hata kumuona.
Yeah, of course.
Sometimes umeona hatokei kabisa ofisini kwa sababu ya shughuli zake za hapa na pale.
Ndio.
Hivyo hivyo Esma tunajua anauza vitambaa, yuko bize na mambo yake, watu wanaonana tu mitandaoni, kwenye mitandao ya kijamii wakishapostiana ndio wanaonana huko. Kwa hiyo sio kwamba walikuwa na magomvi.
Mama mwenyewe anaweza akakwambia saa nyingine sijamuona.
Mama mwenyewe mwanae hamuoni.
Amuone.
Imagine mwenye mtoto hamuoni mwanae. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Tukapiga story na Esma mwenyewe baada ya kuona ile clip ya Diamond kwenda kusherehekea.
Baada ya sintofahamu ya muda mrefu sana kwamba Diamond na Esma Platnumz hawaelewani, hawaongei kwa sababu Esma Platnumz alikuwa na mahusiano na mtu sijui gani ambaye binadamu wenyewe nyinyi ndio mnamjua.
Sintofahamu ya muda mrefu na Esma. Ndio. Nyie ndio mnajua.
Ehe, lakini labda kama na Esma mwenyewe anajua, tutamsikiliza hapa. Na kisa cha jana imekuwaje cha Diamond Platnumz kukutana katika familia tena nyumbani kwa Esma Platnumz, ambapo kulikuwa kuna mama na kuna mtoto kulikuwa kuna Taraji pamoja na mtoto wa Tanasha ambaye tunamuita Tom Kaka ambaye amezaliwa siku moja na baba yake.
Nyumbani kwa Esma, yes. Taraji na Tom Kaka wa Tanasha. Tom Kaka. Nasib Junior.
So hiki ndio ambacho kiliendelea. Esma huyu hapa anazungumza ilikuwaje kuwaje, alafu baadaye naomba tumtafute Mama Dangote, maana naye alikuwepo, atuambie kama mzazi.
Huyu hapa. Mama Dangote. Esma Kadil, karibu.
Haijawahi kutokea, hatujawahi kuwa hatuna mazungumzo mazuri, haijawahi kutokea hata siku moja. Yaani sisi ni family na hatujawahi kupata mikwaruzano hata siku moja, labda vitu vya kawaida tu. Tunajua binadamu tukiishi sehemu moja, familia, ndugu, marafiki wanakuwa sana, itakuwa ndugu, lakini ni yani ya kikawaida tu, labda mnapishana tu maneno, lakini hatujawahi kuwa na chuki, hatuongei hata siku moja, haijawahi kutokea katika familia yetu.
Inasemekana ulizimiwa data Esma Platnumz na kaka yako Simba la Masimba Dangote.
Hapana, sio kweli. Nani amesema hivyo vitu? Mi naenda mara nyingi kwake, naongea naye, yaani tunakutana mara kwa mara. So, kwa hiyo stori hiyo vipi? Au mlikuwa mnataka nije ofisini hapo nimwambie sasa Nasibu njoo tupige stori, kwa sababu tunakuwa si tuko busy, kila mtu anakuwa anatafuta riziki zake, yeye anakuwa yuko kazini kwake na mimi nakuwa niko kazini kwangu, lakini tunakutana mara kwa mara.
Sababu ya kupishana kauli na kaka yako ni ipi Esma? Weka wazi.
Hayo yametoka wapi? Hatujawahi kupishana kauli. Hayo mnasema nyinyi. Mi sijawahi, labda ndio unaniambia. Sijawahi kupishana kauli na Nasibu, wala sijawahi kugombana na Roni, sijawahi kupishana kauli na nani Santos, sijawahi kupishana kauli na Momo. Wote ni kaka zangu na waheshimu, tunaheshimiana na mimi wananiheshimu kama dada yao. Kwa hayo mambo yametoka wapi? Sielewi. Afu nachelewesha, nataka niende site vile.
Simba amekuja kwako siku ya jana, alikuja kufanya nini hapo nyumbani kwako?
Ah, jana. Sasa mi kwangu sio jana tu anakuja mbona. Wewe ndo hujawahi kuona, lakini mi nyumbani kwangu na siku anakujaga mara nyingi. Mara kwa mara huwaga anakujaga nyumbani kwangu. Labda akiwa na kitu ananiletea, Esma upo hapo? Ya, nipo. Basi ananiletea. Ya, kwa hiyo yani nyumbani kwangu hajawahi kuja, yani hii sio mara yake ya kwanza kuja nyumbani. Labda kwa sababu nimeweka Instagram ndo unaona labda ni mara ya kwanza kuja kwangu, lakini sio mara ya kwanza.
Kwa hiyo unatoa neno gani kwa baadhi ya watu wanaosema umepishana kauli na Simba la Masimba Dangote Esma Platnumz?
Ah, mi sina hata cha kuambia, kwa sababu binadamu akiamua kuongea unamwacha aongee, kwa sababu mtu akiongea kwani anakupunguzia kitu gani? Si anaongea anachojisikia, akiamua kuchafua na kuchafua anavyojisikia, huenda labda ndo raha yake. Kwa hiyo sasa mtu utamwacha raha yake asifanye kwa sababu yako wewe, au ndo utaanza kupiga makelele umwambie kila mtu jamani sio kweli, uongo. Ah, kuna vitu vingine unajua ukishakuwa mtu unajulikana, kila kitu utatupiwa. Unaelewa? Kwa hiyo kila utakachotupiwa basi wewe utakikubali, kwa sababu tayari ushakuwa wewe ni mtu ambao wa watu, kila mtu anakuangalia, na bila wewe watu hawawezi kuuza, na bila wewe watu hawawezi kupata riziki. Kwa hiyo huenda labda mtu anaweza akaongea vitu vyake, anataka kupata riziki kupitia kwako, huwezi ukajua. Kwa hiyo unamwacha tu mwenyewe aongee anachojisikia, lakini sisi kama familia, ilikuwa birthday ya Tom Kaka, pia ilikuwa na birthday ya Tom Kaka mdogo na mkubwa. Kwa walikuja ku Tom Kaka hatujaonana naye kama unavyojua, ni anakaa Kenya. Kwa hiyo alikuja kumuona nani Taraji, bibi yake pamoja na anti yake. Kwa hiyo tulifurahi, tulipata muda wa kufurahi pamoja na mtoto wetu Tom Kaka. Na kamekuwa, simuona kamefana babake, ka very handsome.
Nitapitia hapo kuchukua kitambaa kidogo kwa ajili ya wizo wako.
Ah, karibu. Lakini mi sipo, naenda site. Unajua na kaujenzi kangu cha nyumba napangisha, labda uje kupanga, uwe mpangaji wangu.
Takuja kupanga.
Tunaenda kuweka paving. Leo ni siku ya paving.
Umejipata eh?
Esma, samahani bwana. Tuna jambo letu.
Tuna kikao na wewe Esma.
Tuna kikao na wewe Esma kizito.
Kiukweli tumevumilia, tumeshindwa.
Yani mimi ndio sijaelewa. Oh, umeelewa ndugu yangu.
Mimi hapa sijaelewa Esma kaongea Kizanzibari.
Esma, mbona unaongea kama Mzanzibari Esma?
Mbona lafudhi kama Mzanzibari? Ah, Zuchu huyu.
Jamani. Esma.
Esma anaongea Kizanzibari najua.
Walai mimi mwenzenu wala.
Wallahi unajua. Lakini Esma ni Mzanzibari.
Sawa Mzanzibari, lakini sauti yake tunaijua. Ah, Zuchu jamani, Zuchu.
Esma anaongea Kizaramo kabisa. Jamani sasa hivi rafudhi ya Esma imebadilika, anaongea Kizanzibari.
Jamani, nikwambie kitu, ukikaa na Zuchu muda mrefu lazima ubadilike.
Lazima
Lazima ubadilike.
hata Diamond kuna rafudhi fulani hivi ukikaa naye, kuna vijimaneno fulani hivi anaongea kama Mzanzibari. Yaani unamsikia kabisa, anatafa anarudi kama anajishtukia anarudi anakaa sawa.
Naye ana kilafuzi kile.
Ana zile rafudhi fulani hivi za Kizanzibari.
Za Kizanzibari.